Hali gani na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam imemtia hatiani na kumhukumu adhabu ya kunyongwa hadi kufa Dibron Saidi kwa kosa la kumuua mkewe Herieth Justine kwa kumchoma na kisu mara tatu. Hukumu hiyo imesomwa leo na hakimu mkazi mkuu Evodia Kiaruzi aliyekuwa anasikiliza kesi hiyo na kusema kuwa mahakama imeona hoja zilizotolewa na mshtakiwa wakati akitoa utetezi hazikuwa na ukweli. Alisema kuwa mshtakiwa alidai kuwa alimchoma kisu Herieth kutokana na hasira alizokuwa nazo kwa kujibiwa maneno ya karaha baada ya kumfumania akiwa anafanya mapenzi na mwanaume mwingine uchochoroni. Hakimu alioji pia kuwa wakati alipomfumania kulikuwa na purukushani ambayo alidai ilidumu kwa dakika 10 kabla mwanaume aliyemfumania kukimbia. Kwa nini hakumchoma muda huo kama alikuwa na hasira? Pia alisema mshtakiwa alidai alimchoma kisu marehemu mara moja, lakini ripoti ya uchunguzi wa kitabibu pamoja na maelezo ya shahidi namba 3 ambaye alimshuhudia mshtakiwa akiwa anamchoma kisu pamoja na ushahidi namba 4 ambaye alikabidhiwa mwili kwa ajili ya mazishi yanaonyesha alimchoma kisu mara tatu. Vilevile alisema kuwa mshtakiwa alidaiwa kuwa marehemu aliteleza katika ganda la ndizi na kuangukia kisu ambacho alikuwa amekishika, lakini haikuwa kweli. Pia alisema kuwa hoja hizo pamoja na ushahidi uliotolewa na mashahidi 6 upande wa mashtaka umejitosheleza kumtia hatiani kwa kosa la kumuua Herieth kwa kukusudia. Kesi hiyo inadaiwa kuwa Machi 11, 2018 eneo la Vingunguti Majengo, Dibron Saidi alimuua Herieth Justine kwa kumchoma kisu mara kadhaa kwa madai ya kuwa alimfumania na yeye mwenyewe kujaribu kujiua kwa kujichoma na kisu bila mafanikio. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.